Changamoto ya pili ni shinikizo la kiuchumi na muda. Tunaishi maisha ya kutafuta, kutafuta, na ni muhimu kwa sababu Mungu ametuweka tutafute, lakini tunaweza tukajikuta tunatafuta tukasahau wajibu wetu pia wa kuleana na kutunzana. Kwa hiyo changamoto iliyopo kubwa sasa hivi, mojawapo hili shinikizo la kiuchumi linawafanya sasa watu wa muda mwingi watumie kutafuta, halafu wanajikuta hawana muda na familia zao, hawana muda na watoto wao, mtu hana muda na mwenzi wake. Ndipo mahali tulipofika sasa. Sasa hali hii ikiendelea inasababisha nini? Inasababisha pendo la familia kupoa. Sasa matokeo yake ni nini? Unakuta katika familia nyingi sasa wenye muda na watoto wetu na nyumba zetu tulizozijenga wenyewe au tumepanga ni wale tuliowaleta watusaidie, tunaita wasaidizi wa kazi, ma house girl, house boys, ndio wenye muda na nyumba zetu zaidi kuliko sisi wenye nyumba, ndio wenye muda zaidi na watoto wetu kuliko sisi wenye watoto wetu. Sasa hii inasababisha nini? Huyu ambaye unamuona leo ni mtoto hatabaki kuwa mtoto, anakuwa na baadaye atakuwa mtu mzima. Kile kilichowekezwa kwake wakati wa utoto ndicho ambacho atakitafsiri kwenye maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo kadiri mzazi anavyokosa muda na watoto wake ndivyo anavyopunguza thamani yake kwa watoto wake.